Jahazi TV.
Mtazamaji wa Jahazi TV, leo Jahazi TV tumefika Tumbatu, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo tutapata nafasi ya kuzungumza na wananchi wa Tumbatu kuhusiana na maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni shauku kubwa kwa wanatumbatu kufika mfunguo sita kwa ajili ya maulidi hayo ya mazawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumbatu imekuwa na historia kubwa, historia mbalimbali kuhusiana na maulidi haya, ambapo watu mbalimbali hukusanyika, watu wa familia moja, ukoo ama na mengineyo, kwa ajili ya kufurahia uzao wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni Abdul Hamid Isa na nyuma ya kamera ni Mahmud Abdulrazak. Karibu.
Naitwa Umari Haji Ngwali. Hii hali ya maulidi nilivyoipata historia inavyoanza kwa wazee wetu. Maulidi haya alianza ni watoto, walioanza watoto wadogo, halafu ikaendelea ikaendelea mpaka wale watoto wakawa wanajijenga. Wanapojijenga, halafu walianza wazee wao kuwatundizia mahindi. Wakati ule muhindi mwingi unapatika, wakatundizia muhindi. Safari ya kwanza wakatwangia muhindi wale watoto, wanaendelea endelea tu, wanaendelea endelea tu, yakiendelea yakiendelea, hata halafu yale maulidi yakaanza kukula tena, yakaanza kuingia watu wazima. Ndio historia kwa haya maulidi haya yazigwa ni watoto wa chuoni wadogo. Sasa haya tena ndo wamalisi hawa watoto wa sasa hawa ndo wamachukula tena wale watu walikuwa nje ya kisiwa hiki, wakajua tarehe inafika, wanakuja wenyewe
Kwa inakuwa
wanafuatia maulidi. Hiki kitu toka swetuliwa mie nafahamu kwangu yashaanza kufanywa ya maulidi mpaka saa yanaendelea. Mchana kuna maulidi ya binafsi, kunasikia kama mchana leo ndio hata ya kiserikali ya watu wa mji atazia huku Gomani huku.
Ne kuyafahamu maulidi haya, historia yangu kuzaliwa mejakuta hivi hivi yanaendelea kusomwa na wazee wetu wametusisitiza maulidi haya ni toka tunakotoka. Wazee wetu walipokuja Tumbatu kuishi hapa wameendeleza maulidi hayo, walipokea maulidi haya kutoka kwa mababu zetu waliopita. Wapotoka huko wakafata wito wa maswahaba wetu, maulama wetu, wakapokea kwa mitume wetu wito huu mpaka leo hii wazee wetu wamefungamana na kila mtoto au kila kijana anayezaliwa Tumbatu hii anasisitishwa kuyafuata maulidi haya, kuyaenzi. Mwanzo wako tunaanza mwezi mosi Tanzania hii hela swe Tumbatu hii tunaanzia mwezi mosi kwa vyo vya madrasa, tunakuja madrasa mpaka leo hii mwezi 28 mfungo sita huu tunamalizia, yani kilele cha maulidi haya hapa Tumbatu. Yani hiki ndio kilele kufunga mwaka wa mwezi huu wa mfungo sita. Tatu tuna viwanja vinne vya kufanyia maulidi ya makubwa. Kwanza Tumbatu Jongoo kiko kimoja. Tumbatu Jongoo kiko kimoja, na hapa Tumbatu Kichangani vipo vitatu. Kuna kiwanja kimoja kinaitwa kiwanja cha Kigumi hapa Uvivini. Cha pili hapa Chwaka, mji wa Chwaka kipo kinaitwa kiwanja cha Zikiri, yani Chwaka kipo kimoja, na Sheia Gomani, Tumbatu Gomani kiko kiwanja kimoja. Vinakuwa hivi vitatu. Hivyo ndo tunavyosomea maulidi kuanzia usiku mpaka asubuhi ya alfajiri, tunamalizia maulidi ya kusoma mpaka saa 7 za mchana kesho mwezi 29. Sisi Wazanzibari wote au kwa Tanzania jumla, kama sisi sote Waislamu tunajitambua si Waislamu kwa ajili ya kuyataka yale aliyotaka Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tudumishe nyoyo zetu ziwe kwa ajili ya Mungu na mitume wake. Tuwe na imani, wasije watu wanakotokea mbali wakawa wanatuwe maulidi haramu, siji kitu hiki haramu, isipokuwa cha msingi tu wanaosema haya haramu.
Kwanza cha kumsingi tufate tusome, tutajua haya je haramu au halali.
Naam, mtazamaji wa Jahazi TV, hapa ni moja ya kiwanja mahsusi kinachofanyika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo wanakijiji wa Tumbatu hufika hapa kusherekea, kudhikri na mambo mengine. Na hiyo ndo historia fupi kuhusiana na uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Tumbatu. Mpiga picha ni Mahmud Abdul Razak, mimi ni Abdul Hamid Isa. Tukutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyoendelea kutoka Jahazi. Asante na kwaheri.
Jahazi TV.